Shirika la feri nchini hii leo linaanza kuwakagua watu wanaotumia kivuko cha Likoni kama wamevaa barakoa miongoni mwa masharti mengine. Francis Mtalaki yuko katika kivuko cha feri. Hujambo Mtalaki, vipi hali Likoni?
Na Mashirima, hali katika kivuko cha Likoni hapa ni kwamba ile agizo la shirika la feri nchini limeanza kutekelezwa japo kwa uchache. Manake katika hapa mbele yangu nilipo kuna baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Mombasa bado wanasubiria kuabiri feri kwa sasa, ikiwa ni saa 4 na dakika kadhaa. Upande huu wa kisiwa cha Mombasa watu si wengi, lakini ndio maanake unaona idadi ndogo, na utaona wengine wameweza kuweza kukubaliana na baadhi ya masharti ambayo yameweza kuwekwa na shirika la feri nchini, lakini wengi wao bado utawapata kama hana barakoa, wengine wameruhusiwa kuweka vitambaa, na wengine pia kama wewe ni Muislamu mwanadada unaweza kuruhusiwa pia kupita na hijabu lako, itakuwa ni moja ya ruhusa ambazo. Lakini upande wa pili ambapo feri hii kwa sasa MV Likoni ambayo ndio imeweza kuvukisha baadhi wakazi wa kaunti ya Mombasa, unaweza kuona kwamba pia hapa Mashirima wengi wao bado hawajaweza kuweza kukubaliana na lile agizo la Kenya Ferry. Kuna wale ambao wameweza kukubaliana nalo, lakini ndio hali halisi katika eneo hili la kivukio cha feri. Na kulingana na shirika la feri nchini wanasema kwamba kadri siku zinavyokwenda ndipo wanazidi kuweka mikakati zaidi kuhakikisha kwamba wameweza kuboresha usalama wa kila mmoja kiafya, hususan katika kivuko cha feri hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Na wakazi wengi pia wamelipokea swala hili, lakini wanasema kwamba kwa barakoa imekuwa wengi wanaofanya biashara hii kwa sasa wanajitafutia mkate wa siku. Wanasema kwamba bei yake pia imeweza kupanda maradufu, na wanasema kwamba wanahitaji serikali sasa iweze kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba bei hizi za bidhaa kama hizi haziwezi kupandishwa bei, manake kwao wanahisi kwamba kile kidogo wanachopata na wanajaribu jitihada za kuhakikisha kwamba wameweza kujikinga na virusi vya korona. Iweje sasa baadhi ya wafanyabiashara wanatumia fursa ile kuweza kujinufaisha. Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Mombasa. Mashirima.
Na Mtalaki, kabla hujaondoka, kuna masuala mawili. Moja ni je, kuna ugumu wa kutekeleza lile sharti la kuhakikisha kwamba watu wanakaa umbali wa mita 1, na pia kulikuwa na changamoto ya sabuni kwamba kuna maji hakuna sabuni. Je, hayo yameweza kushughulikiwa?
Changamoto kubwa unapokuwa ndani ya feri Mashirima ni kuweza kuweka mita 1, na hili limeweza kuwa tatizo hususan kutokana na kwamba baadhi ya wakazi ni wengi ambao wanatumia kivuko hichi cha Likoni kuweza kuvuka upande mmoja hadi mwingine. Na kwa sasa japo shirika la feri liliweza kusema kwamba wataweza kuweka mikakati ya kupunguza idadi ya wale ambao wanakuwa wanaabiri feri moja kutoka upande mmoja hadi mwingine, bado hatujaona tofauti. Alafu pia tukigeukia masuala ya sabuni, usafi kabla ya kuingia, hilo pia limekuwa changamoto, na ndiposa umeweza kuona kuna baadhi ya wadau pia wameweza kujitokeza, kama shirika la Msalaba Mwekundu walikuwa hapa jana wakiweza kutoa msaada wa baadhi ya vifaa vya sabuni zile zenye ziko na dawa na bidhaa tofauti tukuweza kushiriki kusaidiana na shirika la Kenya Ferry. Manake tunaelezea kwamba zaidi ya watu 300,000 hutumia feri hii, na hiyo inamaanisha kwamba kwa sabuni itakayohitajika labda ni nyingi mno, na baadhi ya wakazi wanasema iweje tuliona baadhi ya sabuni ambazo ziliweza kutolewa na serikali, je, ni za sawa? Hatujaziona hapa. Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo wakazi wanasema kwamba iwapo basi wadau husika wanaweza kuja karibu kushikana mkono, basi swala la kuweza kunawa mikono kwa sabuni kikamilifu litaweza kutimia. Maanake wakazi hawa unawaona hapa hawajakataa kabisa kuweza kunawa mikono, lakini pia hapo unapoona pia changamoto ya mita 1 ni ngumu, na ndio hali ambayo katika shirika la feri wanasema kwamba kwa sasa wanahitaji wakazi wenyewe kuweza kuchukua jukumu, manake tusiwe wengi wa kuweza kusukumwa kufanya kitu, na jambo ambalo liliweza kutajwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe hapo jana. Swala kama hili Mkenya wa kawaida, mkazi, lazima aweze kujukumika. Mashirima.